Ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yangu ya YouTube. Please naomba subscribe na ulike na ushare. Katika chaneli utajifunza vitu mbalimbali vinavyohusu maisha, mafundisho mbalimbali ya ujasiriamali na vitu kama hivyo, namna ya kutengeneza pesa kwa njia mbalimbali kuhusu na biashara mbalimbali. Leo bila kuchelewa niende kwenye mada. Leo ningependa niwafahamishe watu kidogo kuhusu jambo linaloendelea kwenye branch. Kipindi cha nyuma branch ulikuwa wanatoa huduma zao vizuri, nikizungumzia 2019 kurudi nyuma, huduma zao zilikuwa ni vizuri. Ukiomba mkopo unapata kwa wakati, mkopo unapanda madaraja kwa wakati. Lakini kuanzia hivi karibuni, na maanisha 2021 mpaka 22, kuna kitu kinaendelea ndani ya branch ambacho Watanzania wengi hawafahamu. Mimi nilikuwa mtumiaji wa branch toka kipindi cha nyuma, lakini nikaja tena nikafungua baada ya kupata tetesi hizo, nikaamua nifungue akaunti mpya tena niangalie kweli uko vipi, nikafanikiwa. Na ukweli wa mambo niliofanikiwa kuyabaini ni kama yafuatayo. Kwa hiyo kwa wale ambao wamesha kutumia branch kwa nyuma ilikuwa sawa, lakini kwa sasa hapana. Sababu ziko kama ifuatavyo. Ukweli ambao unaendelea ambao watu wengi hawafahamu. Ukweli wa kwanza, sasa hivi kukupa mkopo kwao imekuwa ni ngumu sana. Unaweza ukaomba mkopo, hauna kasoro yoyote, profile yako iko vizuri, umejaza vizuri, kama sababu mara nyingi wao wanatumiaga Facebook kwa ajili ya kuombea mkopo, yani wanataka waangalie akaunti yako ya Facebook, wana access kuangalia akaunti yako ya Facebook. Hata kama akaunti yako iko vizuri, una shida, utashangaa unaomba mkopo wanakunyima mara ya kwanza, wanakuambia subiri siku 7. Utakaa siku 7 tena nyingine, utaomba, utanyimwa tena, utaomba subiri siku 7. Utakaa siku 7 tena nyingine, utaomba, utanyimwa tena, utaomba subiri siku 7. Baadaye watakuja watakupa mkopo. Sawa? Wakikupa mkopo, utakaa na ule mkopo, utaomba kulipa kwa muda ambao umetaka wewe, kwa mwezi au kwa kila wiki. Sasa hapa kuna kitu kimoja kinachoendelea ambapo kuna uongo mmoja unaendelea. Hawa jamaa kuna kautapeli wanafanya hapa, nisikilize kwa makini. Sasa hapa kwa mfano wa akaunti hii hapa, je kabisa kwa mfano nielezee kwa vitu ambavyo nimeviona by experience, sawa. Akaunti hii ya branch nilifungua mimi, sawa, nikafundisha namna kufungua, nikifungua vizuri, nikaomba mkopo. Mara ya kwanza walinikatalia, mara ya pili wakakataa, mara ya tatu, mara nikaa kama miezi mitatu hivi unaomba tu unaomba, tukaja wakubali, wakanipa 5,000 ambayo ukiona hapa chini kuna ulipaji wa mkopo ambao tayari nimeshalipa 5,900 pamoja hiyo 900 ni riba yao. Lakini cha ajabu, zilivyoanza kukaribia zile siku za kulipa ule mkopo, nikawa nikibonyeza kwenye kliki kulipa, inaniambia application error, application error, application error, inakataa. Umeona? Imeenda hivyo, imeenda hivyo, inakataa, inakataa. Ukiwasiliana nao huduma kwa wateja, ukiwauliza jamani, mbona mimi nataka kulipa mkopo wangu lakini application inakataa, wanakuambia bana, subiri kwanza. Na hiyo imetokea baada ya kuwa mimi nimeshaalika marafiki. Maana kwenye branch ukialika mtu akachukua mkopo, akifanikiwa kuja kulipa, wanakupa shilingi 7,000 kwa kila mtu mmoja ule mwalika. Sasa baada ya kualika watu wakawa wengi, nika accumulate hela ya kutosha mpaka pana hela nyingi kule kwenye promotion yangu. Nikachukua mkopo. Baada ya kulipa, kila nataka kulipa kwenye application inaandikia application error, application error, application error. Ukiwatumia message kwenye chat ni huduma kwa wateja, ukipanda hapa juu kuna kalama ka mtu hapo kwenye account, ukienda kwenye help hapa huduma kwa wateja unatuma message zinaenda. Nilikuwa natuma messages nyingi sana, kila message unazotuma zinaenda, message zinaenda, wanakurudishia majibu, bana, shukrani, umemwalika nani, sijui umefanya nini, lakini message nyingine hawazijibu, sawa. Lakini sasa baada sasa ya kilichoendelea sasa, baada ya ule muda kupita sasa, ule muda wa kulipa mkopo, baada ule muda wa kuisha, wakanipigia simu na customer care wao ni wa Tanzania hapa, kanipigia simu, tukawa tunaongea vizuri kabisa kwa Kiswahili, lugha ambayo tunaelewana kabisa vizuri kabisa. Akaniambia bwana, umepitiliza muda wako wa kulipa mkopo. Sasa mimi nikamwambia sorry, utanisamehe na kifua kidogo. Nikamwambia sawa, nimepitilizisha muda wa kulipa mkopo, lakini Kilichosababisha mpitilizishe muda wa kulipa mkopo ni nyie, kwamba nyie mtu akitaka kulipa mkopo ambao amepewa, mna application inakuwa application error. Kila akitaka kufanya application inakuwa application error, application error. Kwa nini? Akaniambia basi samahani sana kwa hilo tatizo, tutaliboresha, lakini kwa sasa hivi ili uweze kulipa, lipa kwa kutumia namba ya M-Pesa kawaida ile, uende kwenye menu ya M-Pesa nyota 150 00 ulipe kwa M-Pesa. Umeona? Sio akati kwenye ukienda kwenye application yao hapa hamna hiyo sehemu, watakutumia tu lipa kwa M-Pesa. Umeona? Na watakupa hiyo namba ya M-Pesa sasa, lakini sio lipe tena kwenye branch hapa, watakwambia nenda kule kalipie kule. Nikamwambia na nikishalipa itakuwaje? Kaniambia ukishalipa application zako zitaendelea vizuri, utaendelea na mikopo kama kawaida. Basi nikamwambia hamna shida, nikalipa. Lakini baada ya kufanya malipo kinachotokea ni hichi hapa. Nimelipa, mkopo wao umefika, lakini ningetaka kuomba mkopo. Angalia nikiomba kopa tena nakwambia sorry, we cannot offer you a loan right now. Sawa? Samahani, lakini hautaweza kupokea mkopo wa branch kwa sababu ulichelewa kulipa mkopo wako awali. Lakini tatizo walisababisha wao tayari. Hata ukijaribu tena kwa apply tena inaenda, lakini bado inakataa. Cha ajabu na cha kusikitisha zaidi ni kwamba hata zile hela ambazo nilikuwa nimeziaccumulate kwenye promotion yangu hazipo. Nikija hapa kwenye promotion inakuja tu sehemu ya kujaza kodi, umeona? Lakini ile sehemu ya kuonyesha promotion zangu zikoje, nimepata shilingi ngapi, watu wangapi nimewalika, watu wangapi wamechukua mkopo hapa wamerudisha, imefutika. Nikaamua kuwatumia message, sawa, kwenye kuchat hapa nikatuma message. Ilichukua muda mpaka kujibiwa, message zao wanachukua muda sana mpaka kujibu. Nikatuma message nikawaambia kwanza, kwa nini sioni bonus zangu? Hii message unayoiona hapa, hii message hapa, hii nikawatumia, kwa nini sioni bonus zangu? Akaniambia, habari RingSon, asante kwa kutaka kuwasiliana, kwa kutaka kualika marafiki wako katika branch, lakini kwa bahati mbaya kwa kuwa ulichelewesha malipo ya mkopo wako wa mwisho, hutaweza kufaidika na promotion hii. Umeona? Alafu kiasi chote cha hela ambacho kilikuwa kimekusanyika, mkopo ulikuwa ni shilingi 5,000, kumbuka, ilikuwa imekusanyika zaidi ya 100,000 na zaidi, sababu nilitumia akaunti yangu ya YouTube kusambaza ile kodi ili kuangalia watu walikuwa wameingia ni wengi, hivyo walikuwa ni wengi, kwa kuna viewers zaidi ya 500 na asilimia kubwa walikuwa wame apply mkopo, wachache ndo walibahatika, lakini palikuwa pana hela laki na ambayo iko kwenye bonus yangu, lakini cha ajabu wamechukua yote kwa mkopo wa 5,900, na mkopo wenyewe nimeshaulipa na sababu nilishawaambia, ndo nikawatumia message, jamani, kumbe nyie ni matapeli tena, bora basi tuwafahamishe Watanzania nao walifahamu ili kwamba hapo bwana branch utapoteza muda wako bure, utatumia nguvu yako nyingi, utaalika marafiki sana, lakini mwisho wa siku watakutafutia, yaani ile ikishakuwa nyingi watakutafutia kijisababu. Sawa, watakutafutia kijisababu chochote, utashangaa unalipa inakataa, inalipa inakataa, ikipita muda wanakupigia simu, maana kwa njia gani, watakuelekeza njia ya kulipa. Ukishalipa kwa hiyo njia, ukija kwenye promotion mkopo ukiomba hawakupi tena. Sawa, ukienda kwenye promotion zako, hata kama ulikuwa umekusanya laki ngapi, utakuta hata shilingi 100, utakuta empty. Afu ukienda kwenye message, jamani, mbona imekuwa hivi? Wanakuambia kwa sababu ulichelewesha mkopo wako. Simple like that. Kwa hiyo jamani, Watanzania, hebu tuweni makini. Hii application kwa sasa imekuwa ni utapeli mtupu, sio kama mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni nzuri, wanatoa mikopo vizuri kweli. Mimi mwanzo niliwahi kuitumia, walikuwa wana usumbufu, lakini kwa sasa ni utapeli mtupu, na ndio maana wengi wanaomba mkopo wanakataliwa, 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 kuja kukubaliwa wanakufanyia na uhuni ndani yake. Kwa hiyo bwana, ndio hivyo, kama ukilitambua hilo, na huo ndio ukweli wenyewe. Na kwa video zaidi za maisha, mambo ya biashara na vitu kama hivyo, naomba usisahau kusubscribe katika channel yangu, utapata mafunzo mengi na mazuri na yenye udhibitisho kama unavyoona hivi. Mimi natoa mafunzo na nakuonesha kabisa kwamba hapa iko hivi, iko hivi, unaona kwa vitendo. Asanteni sana.